Kang'atwa na mdudu kwenye mkono na hapa. Aling'ata sana. Nilipiga kelele mno.
Mdudu gani?
Yule mdudu simfahamu vizuri. Sasa bahati nzuri kwamba wakati ananing'ata nilikuwa na kijana mmoja hivi. Nilivyorusha mkono hivi, mdudu akaruka, yule kijana akampiga na kipande cha tafari. Ndio nikaanza hatua ya sasa ya kwanza, naanza kukaa chini kama mtoto. Nikaanza kutambaa. Nikaanza kujishikia ukutani. Taratibu na kutembea na fimbo. Mpaka sasa hivi naanza kutembea tembea japo kwamba sasa sehemu ya mgongo inaonekana kwamba bado hajakaa sawa. Lakini sasa nashukuru kwamba naweza nikatembea sasa, naweza kaendesha.
Hujafa hujaumbika ni maumivu na kilio kinachotanda kwenye nyuso za mzee Ayubu kwa mambo makubwa anayoyapitia. Ni makubwa na magumu mno. Mzee Ayubu aliyepata ajali na kumsababishia ulemavu wa mguu. Karibu katika mwendelezo wa ripoti kutoka Faza Media.
Mtazamaji wa Faza Families Media, kama tulivyokueleza hapo awali ya kuwa leo hii tutakuja kukutana na mzee Ayubu ambaye anasumbuliwa na tatizo la mguu kwa muda mrefu, na hapa tupo naye aweze kutueleza mawili matatu toka apate changamoto hii. Baba, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, habari za
Safi kabisa, za kwako?
njema.
Mtazamaji anayekutazama anatamani kufahamu historia fupi ya maisha yako.
Kwanza kabisa historia ya maisha yangu kidogo imekumbwa na changamoto kwa tangu muda mrefu kidogo. Nakumbuka kwa mwaka 1994 niliweza kupata ajali ya mguu ambapo nikavunjika mguu sasa. Lakini baada ya hapo nikapata kutibiwa, nikapona. Nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Changamoto hazikukosa pia. Nikawa najishughulisha na masuala ya machuma machuma. Mara kwanza nilikuwa nikihudumia habari ya mashine za kusaga nafaka. Baada ya pale mwaka 2000 nikaja Morogoro mjini. Hapo nilikuwa gereji nikijifunza fundi magari. Gereji nikakaa kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini kipindi niko gereji pale huku nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo kwa sababu ya pesa ya kujikimu. Maana pale gereji nilikuwa ni mwanafunzi sasa, sikuwa fundi kamili. Kwa hiyo siku za Ijumaa nilikuwa naomba ruhusa. Nakwenda maeneo ya vijijini nachukua mahindi. Wakati ule pale sasa panaitwa madawa abudi kwa mimi. Palikuwa kuna mashine za kusaga. Kwa hiyo nilikuwa nakuja leta mzigo pale. Tunawaachia madali pale. Wao wakawa wanauza unga. Baada ya muda fulani wananipatia pesa yangu. Naendelea na mafunzo ya gereji kama kawaida. Sasa ilitokea changamoto moja pale. Kuna ndugu ambaye nilikuwa naishi naye pale kwake. Na siku aliniambia, mjomba, naona kwamba mambo mawili yanakusumbua. Kwamba unakwenda kuchukua biashara wakati huu bado uko kwenye mafunzo ya gereji. Sasa vitu viwili naona kwamba vitakuvuta mwishowe utaacha kimoja. Sasa mimi ninakwenda huko kijijini. Basi naomba nipe hiyo pesa yako nikakuchukulia mzigo wako ili wewe uendelee na mafunzo yako gereji.
Hakika kuna usemo unasema binadamu wabaya sana, kwani kuna msemo pia unasema adui yako hatoki mbali na kikulacho kinguoni mwako. Mzee Ayubu kabla ya kupata ajali alikuwa ni mpambanaji sana, lakini akaja kurudishwa nyuma na rafiki yake aliyemdhulumu pesa zake ambazo alikuwa anatamani kujiendelezea na shughuli zake za gereji. Ni maumivu mazito anayopitia mzee Ayubu.
Sasa yule ni mtu ambaye niko naishi kwake. Ni mtu mzima. Mimi nikaamini, nikamwamini. Akachukua ile pesa. Akaenda kuchukua mzigo huko.
Lakini matokeo yake alichelewa sana. Sasa mimi ile pesa nilikuwa natumia kule gereji kwa silipwi. Chakula, chai, chakula, nguo. Na gereji na kunatumia sana nguo na kachanika chanika. Sabuni. Sasa huyu mtu yuko wapi? Ni muda mrefu kapita. Na kwa kipindi kile hatuna simu. Akatumia barua. Na yuko kijijini. Basi nikakaa, kuna siku amekuja mtu mmoja kutoka kijijini kule. Ni ndugu yake na yule ndugu. Akaja akaniuliza, bwana vipi mzee hajafika hapa? Nikamwambia mzee hajafika, kwa nini? Unamuulizia? Akasema mzee bwana ana hela yangu. Kwa hiyo aliniambia mimi nije leo hapa nichukue pesa yangu kwa sababu na safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa nina shida na pesa. Nikamwambia mimi sijamuona hapa mimi mwenyewe. Ana muda amechukua pesa yangu amesema nenda kuchukulia mzigo. Lakini tangu watoke hadi leo hajarudi. Na mimi ndo fedha ambayo ilikuwa nisaidia mahitaji madogo madogo. Yule ndugu akaniambia ile fedha ni ya kwako? Nikamwambia ndio. Akasema basi yule mzee tuliona na kijijini alijaza mzigo akapeleka Gairo akapata hasara kidogo, akarudi akajaza tena, akaenda Gairo tena akapata hasara tena, akarudi akajaza mara tatu akapeleka Kibaigwa akapata hasara, akarudi akaenda tena mara nne Kibaigwa tena akapata hasara zaidi. Sasa baada ya hapo mpaka sasa hatujaona naye. Nikawa basi ile fedha ni ya kwangu. Mimi alinishauri tu kwamba kwa kuwa huku nachukua mafunzo garage na wakati fulani nakwenda kijijini kuchukua biashara. Akasema nisaidie ile mimi niendelee na mafunzo. Kwa hiyo mimi nilimchukulia kama ndugu tu, nikamwamini. Kumbe sikuelewa kwamba anataka kufanya mambo mengine tofauti. Basi ndugu akasema ndio hivyo, mimi mwenyewe kuna pesa yangu. Namsubiria hivyo. Nikamwambia sasa kama hali imekuwa hivi tutafanyaje? Akaniambia basi mimi naondoka zangu Dar es Salaam. Nitajua namna kuja kumtafuta mtu. Sasa akaondoka akaniacha pale. Baada ya muda yule mzee akaja. Amekuja na gunia moja la mahindi. Sasa kila nikitaka kumfuata ili niongee naye niangalie anieleze hesabu zimekwenda vipi, lakini ananikimbia kimbia. Kumbe ameagizwa baiskeli huko kijijini. Kule gunia moja lile la mahindi kuja kuuza kinyemela, achukue baiskeli aende. Akanikimbia hivyo. Akaondoka.
Tukazungumza mengi na mzee Ayubu Faza Media, tukamuuliza kuhusu sehemu anayoishi. Anatujuza kwamba msamaria mwema mmoja ndiye aliyemhifadhi kwa kumpatia sehemu.
Sasa kuna siku mdogo wangu alitoka kijijini akaniambia, kaka, naomba nitafutie kazi yoyote ile. Basi tukatafuta tafuta pale tukapata kazi, akapata tanari, sema tanari. Aje mlinzi pale. Akaja sasa kwenda pale ofisini kwa wale wahusika wa kazi. Wanataka wadhamini wawili. Kwa hiyo ikabidi mimi nikamwomba na yule mzee sasa. Akamshauri. Wakati huo hesabu zangu bado hajanipa. Nikapata basi naomba kupata mtu kama dhamana kidogo ili aanze kufanya kazi. Akakubali. Tukaondoka Shan Cinema. Tuko ofisi zao. Tukamaliza taratibu za kule, tukarudi. Tulivyorudi mzee kaingia ndani. Mimi nikaingia chumbani kwangu. Baadaye sasa hivi nini nikamuuliza mzee. Safari yake imeenda vipi tangu ameondoka? Ili nijue kama amekwenda kiasi gani. Lakini huku nikijua kabisa kichwani kwamba kuna mambo aliyofanya kule. Ila nikataka tu yeye mwenyewe alieleze. Nilipofika pale nikamwambia bwana mjomba, samahani. Sasa nafikiri muda mzuri tuweze kuzungumzia habari ya biashara yetu imefika fikaje. Imeenda enda vipi mpaka sasa? Yule mzee alivyoniona akaanza kama mtu fulani amepagawa.
Anatembea tembea huku, analalamika anasema kwamba pesa zake zimepotea. Na hapo hapo analaumu kwamba laiti ningejua hivi bora hata nisingeenda hata sinema. Pesa zangu zimepotea. Pesa niko nazo. Kwa hiyo kitendo kutoka hapa tu kwenda mjini pesa zimepotea. Nikamwambia ndugu, hizo pesa kwani ulienda nazo mfukoni? Haelewi. Anasema safari yako ndio sababisha pesa zangu zimepotea. Kumbuka hizo pesa ndio za kwangu, ndio tutakuulizia sasa. Nikaona hapa huyu mzee analetea tu mchezo. Na kwa kuwa nishapata fununu fanya biashara kule akapata hasara sasa ajabu ajabu. Kwa nashindwa tu namna ya kunieleza. Ila sasa nachukua nafasi hii iwe ya sababu ya kwamba kwa kuwa nimemuomba tukamwekee kijana dhamana, basi ndio pesa zimepotea hapo. Utafikiri kwamba ile pesa labda tulikuwa tumebeba wote tumeenda. Nikamwambia mzee, hebu angalia ndani kwako vizuri. Akamwambia hamna. Pesa nilikuwa nazo vizuri. Nikamwambia sasa uko nazo vizuri umeweka mfukoni tumeenda nazo. Tazama ndani labda zipo. Akasema hamna, pesa zimepotea. Na kweli amekuwa amebadilika. Sasa pale nimawaza. Nikana kosa cha kufanya. Huyu mzee nitafanya nini? Paka pesa ifanye kupewaga na mama yangu. Na ile pesa ilikuwa kwa sababu ya kulipa ada.
Unaweza kumsaidia mzee Ayubu kupitia namba zifuatazo, na usikose mwendelezo wa stori hii, kwani utafahamu mengi mazito yanayomsibu mzee Ayubu. Usikose part 2 ya stori hii. Endelea kuifuatilia Faza Families ili uwe wa kwanza ambaye utapata habari zetu kila wakati. Bye bye.
Naam, mtazamaji, kama tulivyotoka kumsikiliza mzee Ayubu ameweza kutuelezea mengi kutokana na changamoto yake ambayo anapitia kwa sasa. Lakini vile vile kama ulivyomsikiliza ni mtu ambaye kidogo ana matatizo ya kutokusikia vizuri. Mzee huyu amesema kama umeguswa na ni kweli mzee huyu anaumwa ipasavyo, unaweza kumsaidia kwa nambari 0684 75 45 17. Narudia tena 06 84 75 45 17. Jina linatoka Hadija Swaga. Hiyo ni namba ya mzee Ayubu, unaweza kumsaidia chochote kitu, kutoa ni moyo na si utajiri. Hii ni ripoti kutoka Faza Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Jina langu ni Sabitina Ali, nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku. Asante.